Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee amali zetu njema na atujalie katika wenye kudumu nazo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie katika wenye kujiepusha nayo mpaka mwisho wa uhai wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awaondolee maumivu ya maradhi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu, leo tutakumbushana kuhusu mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, kwa hakika huu ni mwezi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam uliopo katikati ya miezi miwili mitukufu, yani Rajab na Ramadhani. Mwezi wa Rajab utukufu wake tunaufahamu kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani kwamba iko miezi minne mitukufu na tukatajiwa kwamba mmojawapo ni Rajab, na mwezi wa Ramadhani kila mmoja katika sisi anaufahamu utukufu wake. Kwa hivyo mwezi wa Shaabani upo katikati ya miezi miwili hii, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alieleza wazi kwamba mwezi huu ni mwezi ambao watu wameghafilika nao sana. Mwanadamu unapotaka kufanya jambo lako lolote la kidunia, mathalan unapotaka kusafiri, unatengeneza maandalizi maalum kwa ajili ya safari yako. Mathalan unataka kwenda Dubai, unataka kwenda China, unataka kwenda India, unataka kwenda Amerika, utatafuta pasipoti, utafute visa, utafute vyeti vinavyotakiwa, utafute tiketi, utafute kila kitu, upange begi lako, utie nguo kwa ajili ya maandalizi ya safari yako. Hakuna safari ya uhakika, hakuna safari iliyokuwa bora kama safari ya kwenda akhera. Kila mmoja katika sisi atakufa, na hii ndiyo njia peke yake ya mwanadamu kupita kwa ajili ya kwenda akhera. Kwa hiyo safari hii yataka maandalizi, kwa sababu safari hii ni tofauti na unapopanda ndege wajua nenda Amerika. Hii unapokufa ni ima uende motoni, wala audhu billahi min dhalika, ima uende peponi. Utakwendaje peponi? Kwa kufanya maandalizi. Sasa sisi tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na afya kwenda katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwa imani yetu tunaamini na kutamka hivyo kwamba ni mwezi wa toba, mwezi wa kusamehewa madhambi yetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelithibitisha hilo pale aliposema amepata hasara yule ambaye ataingiliwa na Ramadhani mpaka itamalizika hali ya kuwa hakupata msamaha wa Allah, kwa sababu amefunga Ramadhani bila kupata msamaha wa Allah. Msamaha wa Allah unakuja kwa kufanya toba. Toba haipatikani kwa kukaa na njaa. Toba inapatikana kwa matendo mema. Haya matendo yataka maandalizi. Maandalizi yake yanafanywa sasa katika mwezi wa Shaabani, lakini kwa bahati mbaya watu wanahafilika na mwezi huu mpaka wanafika mahali wengine kesho ni Ramadhani, leo wanavunja jungu. Haya ni katika makosa makubwa sana, na hii inaweza kukupelekea hata mwezi wako wa Ramadhani ukawa umeharibika na saumu yako ikapita patupu. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huo Shaabani, tofauti na sisi tunavyofanya. Jambo hili limethibitishwa na mke wake Aisha radhiallahu anha pale aliposema, fama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam istakmala siyamun shahri illa Ramadhan, sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wa sallam akikamilisha kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Akasema, wama raaituhu akthara siyama minhu fi Shaaban, na sikuwahi kumuona akifunga kwa wingi sana katika miezi kama alivyokuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban. Na Usama bin Zaid radhiallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni kwa sababu gani wewe unapenda kufunga mwezi wa Shaabani kwa wingi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, jambo la kwanza, dhalika shahra yaghfulu nnasu anhu, Huu ni mwezi ambao watu wameghafilika nao sana, baina Rajab wa Ramadhani. Ni mwezi ulioko katikati ya miezi miwili, Rajab na Ramadhani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia Usama bin Zaid, wa huwa shahru tarfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na huu ni mwezi ambao huchukuliwa matendo yetu yakapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahabbu an yurfau amali wa ana saimi, napendelea mimi matendo yangu yachukuliwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Ndugu zangu katika imani, huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia ya kwamba tumeshakusamehe madhambi yako uliyoyafanya na utakayoyafanya. Anajiandaa kwa ajili ya Ramadhani, anajiandaa kwa kufunga ili matendo yake yaende kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika somo. Mimi na wewe tunajiandaaje? Mbona tumejisahau na mwezi huu wa Shaabani? Ndio watu wanaweka dhamira za makusudi kufanya dhambi katika mwezi huu kwa kuona kwamba yeye anakokwenda ni Ramadhani, basi mtu amalizie kufanya maovu yake. Wallahi, mtu ambaye ataweka dhamira ya makusudi ya kwamba mimi nazini kwa sababu Ramadhani yaja, mimi nenda lewa kwa sababu Ramadhani yaja sitopata, mimi nafanya dhulma kwa sababu Ramadhani, mimi nasema uongo, yani mtu anadhamiria kufanya dhambi, mtu huyu atapata dhambi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka afanye toba, kwa sababu dhambi zinafanywa kwa bahati mbaya, sio kwa kudhamiria. Eti leo umeandama mwezi au leo ni mwezi 27 28, wewe ndavunja jungu kwa makusudi kwa kuwa Ramadhani yaja. Haya ni makosa makubwa sana. Tujiandaeni kwa matendo mema katika mwezi huu wa Shabani ili Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika Ramadhani hali ya kuwa tumeshasafisha nafsi zetu, tumeshajiondoa na machafu. Ni sawa na mtu anayetaka kutoka kwenda sehemu nzuri, mtu anaoga, anavaa nguo nzuri, anajitia manukato, maanake unaandaa. Basi tujiandae kwa ajili ya Ramadhani kwa kufanya vitendo vyema, na tusiusahau mwezi huu wa Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akifunga sana. Mimi na wewe mwezi huu bado upo, tufungeni sana kwa ajili ya kupata fadhila kubwa na sunna aliyokuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya njema, Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri, tufike katika mwezi wa Ramadhani, tuifunge Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee dua zetu, Allah atusamehe makosa yetu, Allah atulipe katika kheri zetu, Allah atusamehe madhambi yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.